Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8, ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Taifa la Tanzania lake Mama Samia Suluhu limeweza kupiga marufuku ndege za Kenya kutua Tanzania na kutoka Tanzania baada ya utawala wa Bwana William Samoei Ruto kupiga marufuku ndege za Tanzania zisije zikatua maeneo ya Kenya na mizigo. Wacha nikwambie hivi mtazamaji wangu, utawala huu wa Rais William Samoei Ruto utatukosanisha na nchi jirani zetu, na unaelewa kwamba jirani ndiye anakusaidia. Hata wewe vile uko hapo hivyo, mtazamaji wangu, shida ikupate, yule jirani yako ambaye mnabakana na yeye mahala ambapo unaishi, maybe ni mjini ama vijijini, yule jirani yako unafaa kumtunza vema, unafaa yani muweze kuelewana, msije mkakosana, kwa sababu kuna siku ambayo maybe utaweza kupata tatizo, ukute kwamba yule jirani ndiye atakuja kukukwamua. Take it from me, lazima atakukwamua siku moja. Hata kama ni yule tajiri kivipi, hata kama ni maskini kivipi, lazima akae na jirani yake, aelewane na jirani yake, ambapo siku moja lazima aweze kumuokoa kwa namna moja au nyingine. Maybe unga umeweza kukuishia, stima imeweza kupotea, lazima uende kwa jirani akusaidie kidogo. Majani yameisha. Unaelewa wale watu wa vijijini, mtazamaji wangu, jinsi ambavyo tunasaidiana. Unga ukiisha, unaenda kwa jirani unamwambia niwekee kasahani kidogo hivi, then kesho nikienda kwa kisiagi nikileta unga nitakurudishia na hiyo sahani, maybe sukari, maybe maji. Sasa taifa la Kenya likikosana na taifa la Tanzania ni kumaanisha kwamba ule urafiki hautakuwa. Kumbuka kwamba haya mataifa mawili yanasaidiana ili kuweza kuhakikisha kwamba taifa la Kenya lina grow na Tanzania ina grow vile vile. Kuna watalii ambao wanatoka hapa nchini Kenya wanaelekea Tanzania. Kuna watalii ambao wanatoka Tanzania wanakuja hapa nchini. Kuna wanabiashara ambao wanatoka Tanzania wanakuja kufanya biashara hapa nchini Kenya. Kuna wale wanabiashara kutoka nchini Kenya wanatoka hapa kuelekea Tanzania. Kuna wale wanafunzi ambao wanatoka Tanzania kuja Kenya, vile vile kutoka Kenya kuelekea Tanzania. Ndege sasa zimeweza kupigwa marufuku. Na hatua hii ya Tanzania kuweza kupiga marufuku ndege za Kenya inakuja kipindi ambapo Kenya imekosana na Rwanda baada ya waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuweza kusema kwamba Rwanda ni nchi ambayo ni dikteta. Maneno yale hayakuweza kuwakalia vema wananchi pamoja na uongozi wa Rwanda. Kenya na Congo wakakosana juzi mpaka tukaona ambassadors wa Congo wakaweza kuondolewa hapa nchini wakachukuliwa kwao. Kenya na Uganda. Uganda tuliweza kuona hapa juzi pamekuweko na uhasama kati ya Kenya na Uganda baada ya serikali ya Bwana Ruto kuweza kuwekea Uganda taxes ambazo ni nyingi, na unaelewa kwamba Uganda inanunua mafuta yake 90% ya mafuta ambayo yanatumika Uganda yananunuliwa kutoka hapa nchini Kenya. So Bwana Ruto baada ya kusaini ile deal ya G2G akawaongezea taxes. Uganda wakagoma kununua mafuta kutoka nchini Kenya na badala yake wakaelekea Tanzania. Vile vile Uganda wakaweza kuchukua Kenya mahakamani katika mahakama ya East Africa Court kwa sababu Kenya iliweza kuwanyima kibali cha kuweza kufanyia biashara zao za mafuta kutoka nchini Kenya. Tumeweza kuona Sudani waliweza kuondoa ambassadors wao hapa nchini wiki iliyopita baada ya William Samoei Ruto kuweza kuhost wale wanamgambo ambao wanapigana na serikali ya Sudan kutaka kuondoa serikali ya Sudan mamlakani. Somalia vile vile uhusiano si mzuri. Tuliweza kuona kipindi fulani ambapo Ruto aliweza kuhost, kuna watu ambao wanataka Somalia iweze kugawa mara mbili. Ruto akaweza kuhost, hayo mambo yakaweza kuleta maneno. So hawa nchi jirani zetu Bwana Ruto ameweza kuhakikisha kwamba amekosana na wao wote, na wa hivi punde ni Tanzania wameweza kuzuia ndege za Kenya. Na kuomba uweze kusikiliza hili ambalo nitaenda kukusomea, alafu nikuelezee madhara yake. Kenya itakuja kukua affected kivipi baada ya Tanzania kuweza kupiga marufuku ndege za Kenya. Tanzania suspends all KQ passenger flights on Dar es Salaam route. Unanielewa? Na unaelewa Dar es Salaam ni capital city. Kuna Wakenya wanatoka hapa kwenda kufanya biashara kule. Maybe kila wiki wanatoka hapa na kuelekea kule, wanarudi hapa weekend, so watakuwa affected. In a tit for tat move, the Tanzania Civil Aviation Authority TCAA has suspended all Kenya Airways KQ passenger flight between Nairobi and Dar es Salaam with effect from January 22nd, 2024. Nasikia? So, as from date 22, ndege za Kenya hazihitajiki upande wa Tanzania. Nasikia? Kenya Airways operate 33 scheduled flights per week between Nairobi and Dar es Salaam. Ndege zinatoka hapa nchini Kenya kuelekea huko Dar es Salaam Tanzania, na kutoka huko Dar es Salaam kuja hapa nchini Kenya. Kwa ujumla ndege ambazo zinafanya usafiri kwa wiki ni 33 trips. Mambo yamechemka. Unanielewa? This is in response to Kenya's recent rejection of Tanzania's request to allow its airline, Air Tanzania Company Limited, to operate cargo flights between Nairobi and third countries. Tanzania walikuwa wanataka waweze kutumia Kenya kwa sababu maybe wale wanapanda inaitwaje? Kuna zile vitu inaitwa pemba ama nini? Kuna zile vitu ambavyo Tanzania wanapanda. Kuna zile goods ambazo Tanzania wanachimba, maybe minerals na goods ambazo wanaunda, walikuwa wanataka waweze kutumia Kenya, zinasafiri kutoka huko wanakuja wanatua Kenya, then yale mataifa mengine ambayo yanataka yanakuja yanachukua kutoka Kenya. Tuseme for example wana mine what we call gold, wanaitoa kutoka Tanzania wanaileta wanaifikisha, yani tuseme for example warehouse yao ikue Nairobi, mahala ambapo maybe kama Uganda inataka inakuja Nairobi inachukua hiyo gold. Tuseme Sudan inataka inakuja inachukua hiyo gold. So Kenya wakakata hiyo, na nielewa. Na hapo awali Tanzania na Kenya kipindi cha Uhuru Kenyatta walikuwa wamesign agreement kwamba Tanzania ifanye biashara through Kenya, but Ruto amekataa. Mambo yamechemka. The Tanzania Civil Aviation Authority cited the Kenyan authorities' refusal as a violation of Section 4 of the Memorandum of Understanding on Air Service signed between the two countries in 2016. This section provides for reciprocal treatment of airlines from both countries. Unasikia mtazamaji wangu? Waliweza kusaini agreement 2016 kipindi cha Uhuru Kenyatta, wakakubaliana kwamba Tanzania wawe wakifaidika kutoka Kenya kupitia Kenya na Kenya ifaidike kupitia Tanzania. This decision is based on the principle of the reciprocity following the refusal by the Kenya Authority to grant approval for cargo flights despite the clear provisions on the Memorandum of Understanding stated the Tanzania Civil Authority Director General Hamza Johari in the public notice. Nasikia mtazamaji wangu, hiyo ni notisi ambayo iliweza kutoka upande wa Tanzania ambayo iliweza kuaddress mambo hayo. The sudden suspension of KQ flights is expected to significantly impact passengers traveling between the two countries. Thousands rely on this route for businesses, 1, 2, tourism, 3, family connections. While alternative airline operates on the route, the loss of KQ flights will undoubtedly lead to reduced options and potential higher fares. Unasikia mtazamaji wangu? Sasa tulizungumzia ile kwa undani.
Nasikia Tanzania na wao wameweza kusema kwamba Kenya mlimea pembe, mkakataa tusifanye biashara kupitia uwanja wenu, tuweke Airways ama Air Warehouse Nairobi, mizigo yetu inatua pale, then third countries wenye wanataka kuja kununua mizigo yetu wanainunua kutoka Nairobi. Na sisi basi tumekata kabisa, hatutaki kitu ambacho kinaitwa your flights to Tanzania or from Tanzania to Kenya, meaning Kenya itapata hasara. Ruto alikuwa nadhani eti kwamba sasa utawala wake wakikataa eti Tanzania wasiweke maybe warehouse yao Nairobi, eti sasa Tanzania itaumia na Kenya nayo itaumia. Kwa sababu gani? Tayari wamekataa KQ isifanye kazi kuelekea Tanzania. Kumbuka kwamba kipindi ambapo Tanzania imeweza kukataa, Kenya tutakuwa affected kivipi? Umeweza kusikia mtazamaji wangu, hii route ya kuelekea Tanzania huwa inatumika na watu ambao wanafanya biashara. So kuna wale ambao wanafanya biashara wanatoka nchini Kenya kuelekea Tanzania every week, maybe tunasema wanaenda Monday wanarudi Saturday ama Friday jioni, na wale wa Tanzania wanakuja hapa wanatoka Friday jioni. So hizo flights hazitakuwa kwa sababu Tanzania wamereject KQ flights. Tourism, kuna wale watalii ambao wanakuja hapa nchini, kuna wale watalii ambao wanatua hapa nchini kuelekea Tanzania, ndege hazitakuwa zinafanya. Kuna wale wa Kenya ambao maybe Mkenya ameweza kuoa Tanzania ama familia ya Mkenya inaishi Tanzania na yeye ako hapa nchini Kenya anafanya biashara. Every Friday lazima aende kupatana na familia yake Tanzania. Zitakuwa affected kwa sababu ndege hazitakuwa zinaelekea kule. Pili, ama issue nyingine, disadvantage nyingine, angalia flight attendants, pilots, they are being paid according to the flights they have made. Wale watu wanalipwa according to kazi ambayo wanafanya. Hata hapa nchini, hata Marekani wao wanalipa workers wao according to masaa ambayo wanafanya kazi. Sasa hebu niambie, KQ italipa pilots, KQ italipa flight attendants kama hawajafanya kazi? Hapana. Kumaanisha hawa flight attendants hawataenda kazi, kumaanisha hawa pilot watakaa jobless. Nanielewa? Na umesikia mtazamaji wangu nikikueleza kwamba haya yametokea baada ya Kenya kuyaanza. So kumaanisha Kenya ndio waliweza kuwasha moto chini ya utawala wa Bwana Ruto. Tanzania ikawaambia kwamba tunataka kutumia Kenya ili tuweze kuleta mizigo yetu then tu supply kuelekea mataifa mengine. Utawala wa Bwana Ruto ukakataa. Na Tanzania na wao wameweza kumea pembe, wamekataa flights. Sasa huu utawala wa Bwana Ruto ambao ulikuwa unasema eti kwamba kazi yake ni kuweza kuelewanisha majirani, wameelewanisha jirani mgani? Kama sasa hivi Bwana Ruto anafaa kusafiri kuelekea upande wa Uganda ili apatane na Museveni, Ruto aweze kumbeg, amuombe tafadhali usifanye nini, usinichukue mahakamani eti kwa sababu nilikunyima kibali, usinunue mafuta kutoka nchini Kenya, yaani usipitishie mafuta kutoka nchini Kenya. Sasa hebu niambie mtazamaji wangu, ni kesi gani ama ni kesi ngapi ambazo Bwana Ruto atasolve chini ya utawala wake? Kitu ambacho angefanya hivi, angekubali Tanzania wafanye biashara alafu na Kenya nayo ifanye biashara kuelekea Tanzania. Hiyo ndio ndugu. Uwezi ukaniambia jirani yako akuja kuombe jembe umnyime, alafu wewe kesho uende umuombe slash akupe. Hawezi. Hawezi kabisa. Uwezi ukaniambia jirani yako akuja kuombe mafuta ya mboga, for example yamemuishia, umnyime, alafu wewe kesho unga ukuishie utaka enda akupee. Hawezi akakupea, haitawezekana. Hata mimi sitakupea ukininyima. Sasa undugu ni kujengana, unijenge ni kujenge. Ama nimeweza kueleza kivipi mtazamaji wangu? Nimeweza kueleza kivipi? Undugu ni kujenga ni kujenge. Sasa hebu niambie sasa, Bwana Ruto ata waste flight kutoka hapa nchini aelekee Uganda, waende kuelewana na Museveni, badala angepiga hata simu waelewane kwa simu. Vile vile I'm very sure Bwana Ruto atatoka hapa nchini aende Tanzania waende kusolve hizi issues ili Kenya ikuwe allowed kufanya operation zao kuelekea huko, kitu ambacho angekubali tu cargo zipitie Kenya, ama kitu ambacho atapiga simu, anafaa kupiga simu, lakini atatoka hapa nchini aelekee Tanzania. Zile pesa ambazo zinatumika kuservice ndege, unaelewa ndege ya president inachungwa, zingefanyika ama zingetumika kuunda mambo mengine. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hili tendo la Tanzania kuweza kupiga marufuku ndege za Kenya? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription